Wewe si una kitambulisho
Kitambulisho cha aina gani?
chakula au cha NIDA?
NIDA sina, ila chakula nacho. NIDA sina, sikilizia sikilizia watanipa.
Ah, ila namba unazo.
Yaani tayari nishafanya process. Bado tu kunitumia ile message niende nikakifuate.
Ah, mwezi ujao itakuwa fresh.
Nahisi kwenye mwezi ujao hapo. Eh.
Kwa sababu gani ujue?
Mm.
Umeona huo kwenye mwezi huo unaokuja inabidi wewe ukamilishe kila kitu kama NIDA au labda kitambulisho cha kura.
Mm. Mm.
Sawa, mimi nataka mwanangu tuingie Zenji.
Mm. Zenji.
Zanzibar, tunaingia pale Zanzibar.
Mm.
Sawa, yaani kule kuna business tunaenda kufanya, tunavuka maji, kuna business tunaenda kuifanya, ushanielewa?
Mm. Na tunavuka maji. Aha. Mm.
Mimi na wanangu mbona kibao tu kule washaingia nini, washakaa katika site zao fresh.
Sema Shomi mwanangu wewe. Mimi ndo maana wewe nakukubaliki. Yaani wewe nakukubaliki sehemu hii moja.
Moja.
Yaani wewe hujawahi kumuita mtu afu kaanza kuongea porojo porojo. Yaani wewe unakuwaga unaongea issue tu, vitu fulani vimenyooka hivi. Ah, yaani kama kwenye upande wa madili mwanangu, hapo umecheza kwa sababu mimi unavyoniona hivi nipo dhofu liali.
Kabisa. Yeah.
Sielewi yani mwanangu nimechakaa vibaya mno. Yaani natamani nipate kazi hata leo. Sijui unanielewa?
Wewe kazi tayari unayo, yaani hapo tu ulipo hapo sawa. Umeona nywele zako hizi kama zitaungiwa dread hizi zinakuwa ndefu ndefu zinashuka kidogo hadi humu.
Ah? Eh. Eh. Hizi eh? Yaani hizi unaweka dread.
Yaani dread unaziungia zile artificial dread.
Eh, eh.
Sawa. Inakuwa nzuri sana, ni kwamba ukiweka dread fulani ambayo fupi, ushanielewa?
Eh.
Alafu muda ushakula.
Hadi dread na hiyo kazi inakuwaje? Mbona sielewi. Yaani hapa tena niweke dread
Yaani hapo lazima mpaka tunaingia kule, unajua hapo kichwani lazima uwe ushaweka dread.
mpaka tunaenda Zenji.
Mpaka tunaingia kule.
Mm.
Sababu bila hivyo, bila dread unajua kule huwezi kutoboa. Yaani kazi yenyewe inahitaji dread.
Kwani?
Sisi tunakuwa tunatega mule bichi. Sawa. Tunakaa kwenye mabichi yale, mahoteli makubwa makubwa ya wazungu, ushanielewa? Kwa hiyo tunapokuwa tunajitarget hivi, vibibi vya kizungu mchele mwanangu, afu vinaangalia tu vijana ambao watizia ambao wanakuwa wanafanya mambo yao vizuri.
Ah. Eh. Mm.
Si unajua mwenyewe kwenye section hiyo, unavyojua.
Wenye muonekano eh. Ah.
Yaani unatengeneza tu appearance fulani, mwenyewe akikuona anasema ah, huyu kijana kama nikiwa na au si unajua zile. Yaani mimi mbona na
Ndio si tunakuwa tunaitwa mabaharia.
sisi tunakuwa tunaenda kama mabaharia, yani tunapoa poa mule bichi kwenye mahoteli hoteli pembeni pembeni huku, si unajua zile.
Mm.
Inawezekana mwanangu ile tukaingia kule ukapata zali lolote, ni bibi ya kizungu kibao kule mwanangu. Alafu ndo kama unavyojua mabibi ya kizungu kwa mfano ukimmiliki, sawa, kila kitu unakuzingatia, sijui visa, sijui nini, passport nini, wewe unaingia huko huko.
Mm. Mm. Eh. Uko Ulaya.
Unaingia huko mwanangu, unaenda kupoa kule, unafanya maisha yako kule. Wewe unafikiri wanaenda Ulaya wameendaje? Wameendaje?
Ah, mambo hayo hayo.
Hi? Nani kaenda Ulaya kwa ajili ya kazi kapigiwa simu njoo ufanye kazi Ulaya nani? Kuna shortcut hiyo inaitwa Zanzibar. Ukifika Zanzibar pale, sawa. Ukijitarget tu hivi na yeye rangi yako. Mimi kinachoniponza muda mwingine rangi. Ndio maana mimi natafutaga washikaji fulani ambao wana rangi fulani hivi ambao hata
Ah, ni kwamba wazungu wanapenda mijitu meusi.
yaani wanapenda watu weusi, wanaona huyu mweusi huyu, si unajua?
Okay. Eh.
Atakuwa yupo serious.
Mm.
Sisi wengine rangi zetu hivi zinatuponza.
Kweli.
Na
Ungekuwa ushaondoka muda.
mimi ungenikuta huko. Mimi nishampeleka mwanangu mmoja anaitwa Kevo.
Eh.
Kama unamjua.
Namkumbukaga ndio.
Yule mshikaji unamwona mpaka sasa hivi yupo Italy, sijui Italy. Sawa.
Ipo Italy kumbe?
Yupo Italy sasa hivi. Ni mimi ndo nimefanya kila kitu, process zote. Yaani nilimuelekeza kama ninavyokuelekeza hivi. Nikamtia dread yule.
Sasa Shomi.
Sawa.
Ah, hizo issues si unakuwa kama mtu unajiuza sasa.
Yaani wewe ujiuzi.
Mm.
Wewe ujiuzi kwa sababu ukisema unajiuza ni kujiuza, anajiuza mwanamke. Sawa. Yaani wewe unakuwa unatega. Wewe unatega.
Ndo kujiuza bwana, mwanamke mwenyewe si anatega bwana na wewe Shomi. Anaenda kabisa, mimi sina kuwa najiuza kwa wanawake.
Yaani wewe unakupa ujiuzi, unatafuta mtu huyu mmoja kwa sababu kwanza wazungu hawataki mtu malaya.
Mm.
Kujiuza ni kubadilisha badilisha. Ila wewe unatega ili mradi upate wako huyu mmoja, utulie naye akupe mifumo, kama unaingia juu unaingia juu, kama unarudi huku, ukirudi huku kila kitu kimekaa sawa.
Mm.
Kwa uko Zanzibar unafikia kwa nani na inakuwaje?
Wanaojiuza wanabadilisha.
Na muda gani mpaka mtu unapata huyo mtu?
Si tunafikia bichi bichi tu. Kwenye maeneo ya bichi bichi nini, tuna hang hang, tunakesha kesha kama siku zetu hizi tatu.
Hatuna kwa
Yaani kama tukikesha kama siku tatu, leo tunakesha bichi, kesho tunaingia klabu klabu, sawa? Mabegi yetu tunakuwa tunayo, tunanio mabegi humo ndani tunaweka mswaki. Ushanielewa, tunaweka sabuni, tunaweka kila kitu cha umuhimu, mafuta nini.
Nakaa panda milima.
Yaani tunakuwa kila kitu tunacho kwenye begi. Kwa hiyo tunapoingia klabu ile begi tunalichukua. Unajua ukiingia kule labda na begi hivi, sawa, kama Zanzibar ukiingia na begi hivi unaonekana wewe bosi, kwa sababu umetoka labda sehemu fulani matembezi na nini kuenjoy, ushanielewa.
Shomi bana, hiyo maisha ya kujiuza bwana, hiyo maisha ya kujiuza mimi naona kama yaani bora tutafute issue ambayo tunaona ina possibility. Hasa kule tunaenda kubahatisha. Sasa mimi mambo ya kubahatisha mwanangu, nafika huko sehemu yenyewe ya kusema unafikia labda tutakaa hapa, hamna, tuwe tunazurura rafiki yangu na mabegi tu muda wote.
Ndio maana nimekuambia mwezi ujao ni mambo ya kujiandaa, ambao tunaweza tukafika kule
Mambo mwanangu haya. Si ndo tunajiandaa kuzurura?
tukakodi hata loji tukakaa hata siku mbili tatu. Yaani katika hizo siku tatu
Ah, wewe loji za kule unazijua bei? Ah, we bwana show me.
sasa wewe muoga, wewe muoga.
Hayo mambo ya kujiuza bwana, so uoga.
Umeona Kevo? Kevo anaingia kule. Mimi tu ndo nilifeli kwa sababu ya rangi kama nilivyokuambia. Kevo anaingia kule, sisi tumekesha siku hizi mbili. Nikawa tu begi lake anao na mimi langu ninalo.
Mnazurura na mabegi.
Ila siku ya pili ndo akaja kupata mtu tena kimazabe.
Ah.
Ile mtu sababu mimi mkikaa hivi, umeona kama wewe, si unakuwa sio mzoefu. Mimi tu nikikaa nikiangalia hivi najua ile pale kamkubali mwanangu. Kwa mimi ndo nakuwa na seti kila kitu. Yaani wewe unakopo wewe ni mtu wa kutulia tu hivyo kupoa. Ushanielewa? Mimi naangalia kwamba wewe ile pale kakuelewa. Vipi tukae pale?
Huu changu doa huu tunaofanya changu doa huu mwanangu.
So changu doa, wewe sikiliza. Umeona kama kule ukiingia Ulaya, sawa? Wewe ukipata bibi lako moja, sawa? Ukiingia kule Ulaya, akifa mali zote zinakuwa zako juu.
Ah, hayo mambo ya bonus show me. Ah, mi mambo ya uchango doa huku kujiuza mimi sitaweza.
Au jiuze kwa Kevo kule anajiuza.
Mimi sitaweza bwana. We angalia mwana mwingine. We tafuta issue ya maana hapo sawa. Mimi siwezi bwana. Ah.